Kamete is my very good name. Karibu sana kwa makala haya ya uhalisia, makala mazuri, makala ambayo yanadhihirisha kuwa Mungu katika maisha ya watu mbalimbali. Kama unavyojua na kama hujui na kueleza ni kwamba ndani ya makala haya huwa tunaangalia jinsi ambavyo Mungu aliweza kuingilia kati maisha ya watu mbalimbali wakati ambapo wao walikuwa wameona kana kwamba wamefika mwisho. Of course, kumekuwa na shuhuda za watu ambao walikuwa katika ajali mbaya, kumekuwa na shuhuda za watu ambao walikuwa ni wagonjwa sana, kumekuwa na shuhuda za watu ambao walikuwa ni wagonjwa to a point whereby mpaka madaktari walikuwa wamesema kwamba huyu hawezi akafika wakati fulani. Wengine ni watu ambao walikuwa ni majambazi sugu, lakini Mungu akaweza kuwabadilisha kwa njia kubwa sana. I mean, we all thank God for uhalisia. Awamu hii niko naye Agnes Wanjiru kutoka Thogoto katika kaunti ya Kiambu. Na kama vile ambavyo unamuona hapa, huyu angekuwa kaburini, ni Mungu tu alikataa na uhai wake. Why? Hata first of all, before tufike pale, ni kwamba ni vizuri kujua kwamba Agnes ni mama wa watoto watatu, wawili wa kike na mmoja wa kiume. 31st December 2021, wakati ambapo kila mtu sasa anatazamia kuruka mwaka, pia naye ilikuwa ndo hivyo hivyo. Na basi akiwa katika shughuli za kutafuta unga, ndivyo kusukuma gurudumu la maisha, something happened. Now I want you to picture umeingia kwa choo, alafu uteleze uanguke kwa choo, you know. Yeah, yes, of course. Unaona mpaka ukitoka hapo nini, utatoa hizo nguo, tafuta sijui nini ufue and all that na nini, and feeling like really it happened. Now, yeye hakuanguka kwa choo hapo juu, alianguka kwenye shimo la choo ndani. And let me tell you, like, believe it or not, for 30 minutes alikuwa kule chini. Yeah, and of course, si unajua shimo la choo, ukiingia ndani, what to expect? How she survived, hata yeye mwenyewe huwa hajui. But one thing she knows ni kwamba God came through for her. Because at one point ilifika mahali na akaona sasa ni kama mimi na Kipsengwe hapa kwa hapa. But because hakuwa amemaliza kazi, that is why she's here today to testify jinsi ambavyo Mungu alimnusuru. Ladies and gentlemen, tega sikio ndani ya uhalisia. Hey, so 2021. First of all, thank you so very much kwa kukubali kukuja kushuhudia jinsi ambavyo Mungu aliweza kunusuru maisha yako.
Karibu sana.
Wewe wakati watu wanajitayarisha kwenda kuruka mwaka, ulikuwa wapi huku kwenye things were happening?
Okay, mimi ilikuwa kuna mahali nilikuwa nimeweka kazi, na hapa penye nilikuwa nimeweka kazi ilikuwa mahali palikuwa containers, hizi containers, na nyuma kulikuwa na vyoo, hizi pit latrines.
Okay.
So 31st sikuwa nifungue kazi juu ni wakati watu wanataka kurukisha mwaka, ni wakati nilikuwa nimepanga nitafunga kazi from 31st, hakuna kufungua, nifungue kuanzia tarehe 3 hapo.
Yeah.
Na nilikuwa nauza nguo,
Hii ni kazi ya nini? Aha.
alafu pia mi ni msusi, najua kusuka, lakini sasa sikuwa nafanya hiyo kazi ya kusuka juu nilikuwa nimewachana nayo.
Okay.
So nilikuwa nauza tu nguo pale, lakini wale customers wangu, clients wangu ambao wanajua najua kusuka, sometimes walikuwa wanakuja mahali pale na wasonga nywele na naendelea tu hivyo.
Yeah.
So 31st nilipokuwa ilikuwa 30th before 31st, kuna huyu rafiki yangu ambaye anajua kusonga nywele na alikuwa jirani yangu wakati mwingine.
Okay.
Akaniambia 31st niweze kumsonga nywele, lakini nikakataa kwanza. Akaniambia hapana, njoo tu unisonge. Nikasema juu hakuna pahali naenda hiyo 31st, nitashinda nyumbani, acha tu niende nikachukue hizi pesa.
Sawa tu. Yes.
Sasa mimi nilienda na nikafungua kazi hiyo 31st, na akakuja nikaanza kumsonga.
Oh, hapo tu kwa job yako hapo.
Hapo tu kwa job yangu.
Okay. Na ni wapi huku hii mambo inafanyika?
Ni hapa Dagoretti, hapa mahali panaitwa Muthama.
Okay.
Sasa mimi nilipokuwa nikimsonga, nilikuwa na feel ndani yangu siko sawa, kuna kitu kinanisumbua lakini sielewi ni nini. Nilikuwa nasumbuka sana, nasikia nimesumbuka, nimesumbuka ile zaidi. So mimi nilifikiria pengine ni stress zangu zinanisumbua. Na nikasema nitashare na huyu dada. Na nikashare na yeye, lakini after hata kushare na yeye still nilikuwa na feel mambo haiko sawa.
Yaani unasikia tu
Siko sawa, kuna kitu kinanisumbua, si kuna kitu ndani yangu, kuna kitu mpaka nikiwa nyuma yake nikiwa na msonga machozi ilikuwa inatoka. So najipanguza, sitaki yaone.
how? Ai ai.
Juu ni kitu ilikuwa imenifinya sana. Nikamsonga, nikamaliza. Na kwa sababu pale haikuwa salon, ilikuwa ni mahali nauza nguo. After kumaliza kuna vile nilikuwa nahitaji kuingiza hizo nywele kwa maji moto.
Hiyo style umemtengeneza.
Hiyo style yenye nimemtengeneza.
Okay.
Na kwa hivyo yeye hakuwa anaishi mbali na penye nilikuwa nimeweka kazi. Nikamwambia aende akachemshe maji moto aniletee ili ni. Akatoka akaenda kuchemsha maji. Na mimi vile vile nikasema wacha nikimbie msalani nijisaidie kisha nirudi.
Yeah.
So mara nyingi nikienda nilikuwa naacha simu hapa kazini na ninaiweka vibration. Ama nikienda nayo, ukiingia kwa choo kuna that mbao ilikuwa pit latrine. Kuna hiyo mbao anga imepita hapo katikati hivi ya.
Yes.
So nikienda naiwekelea pale kwa sababu ya hizo kesi za simu kuanguka.
Unaekelea. Yep.
Mimi nikaendaga na simu yangu kwa mfuko, nilikuwa nimevaa trouser na nikaenda nikawekelea simu mahali pale, nikajisaidia short call, kwenda kusimama hivi kurudisha trouser, nilijipata kule chini.
Yeah.
So nilijipata, nilishtuka niko kule chini, nimelala hivi na this slab imenilalia.
You never had like something happening and you're asking yourself, ilifanyika tu
Ilifanyika tu mara moja.
na hiki ndicho ambacho mmekuwa mkitumia?
Kulikuwa na vyoo mara mbili. Kulikuwa na moja ilikuwa nyuma ya hizi containers, na sasa hii nayo ilikuwa mbali kidogo na containers. Haikuwa inaendwa ni watu wengi. So mimi na madam mwingine alikuwa na duka hapo, tulikuwa tuna prefer kwenda kwa ile choo ya mbali kwa sababu unajua ladies wanapenda haina watu wengi.
Aha. Haina watu wengi. Yeah.
Juu ilikuwa inaendaga mpaka wapita njia. Kwa hivyo sasa sisi tulikuwa tuna prefer kwenda ile. Na kuna wakati kuna hiyo kuna nini iko hapo, kuna flat iko hapo. Kuna wakati hakukuwa na maji, so walikuwa wanatumiaga hiyo choo. Hata kuna wakati niliishi kwa hiyo flat. So tulikuwa tunaendaga choo hapo wakati hakuna maji, kwa sababu hamta choo ya nyumba bila maji ni.
Yep.
Sasa mimi nimeenda nimejisaidia, choo imebomoka, nimejipata kule chini, slab imenilalia. Haya, simu penye nimewekelea naiona tu iko pale juu. Hii slab imeniangukia, imenilalia hivi kwa kifua, kwa mguu. Nasikia nikiumia, lakini vile nilianguka kiatu moja kilitoka, nikabaki na kiatu moja kwa mguu. Kwa hivyo sasa nimekaa pale ninapiga nduru, hakuna mwenye ananisikia.
Hey.
Choo nayo imebaki tu kama imesimama huku kwa walls.
Iko tu sawa from outside.
Iko tu sawa.
Yeah.
So hakuna mtu ange notice kama kuna kitu ina happen inside. Kama choo imeporomoka ama ni nini kinaendelea pale. Kwa hivyo nilikaa pale pale, ninapiga nduru, ninaitana, hakuna mtu ananisikia. Nilipiga nduru kwa muda mrefu, nikafika najaribu sasa kuinua ile nini ile slab nione kama nitaweza kumove, nitaweza kujitoa. Sasa hizo niko soiled kutoka huko.
Yeah.
Still bado akili yangu inapiga kaisi kitu nasikiaga inachoma. Kwa hivyo na nikichomeka kwa sababu sasa nimeilalia hii uchafu na ikinichoma. So
Ulianguka hivi.
nilijipata nimeanguka hivi. So niko hivi, slab iko hivi juu yangu, simu naionea kule juu. Hii slab hata nikijaribu, si unajua ni kimawe kimekorogwa. Kwa hivyo kujaribu kuinua hivi, I think ni hiyo kustrain kifua sasa imeanza kuvura, tumbo ndio hiyo. Kuna mahali nimejaribu kuinua sana, nasikia kifua yangu ni kama mshipa itakatika. Sasa siwezi inua tena na inaniumiza. Unajua sasa ni mawe na imekulalia.
Yeah.
Wacha hata venye nilianguka hivi na shingo kama inge ama hii nini kama ingekuja.
Ugongwe na kitu. So
Sasa mimi vile nilikuwa pale hivyo napiga nduru, naitana, hakuna mtu ananisikia.
unaita watu na majina ama?
Watu na majina. Sasa kuna mama alikuwa neighbor hapo karibu na hiyo choo, lakini kidogo mbali kidogo, lakini yeye alikuwa na choo, kulikuwa na choo nyingine bado yeye alikuwa anaenda karibu nyumba yake. Nilikuwa nimemwacha hapo nje akifua.
Na hata nikamjokia tu hivi venye unaweza pita ujokie mtu. Na nikaingia. Sasa najaribu kumuita, maybe atasikia. Wapi? Najaribu kuita majina ya watoto wake, pengine wako hapo nje wakicheza wanaweza nisikia. Hakuna mtu ananisikia. Niko kule chini. Kwa shimo hakuna mtu anasikia hata kidogo.
And now the mess down there. Yeah.
Lakini uzuri hicho I think ni venye iko inatumiwa sana. So sikuwa na sink kule, lakini nimelalia hiyo uchafu, nimeilalia kwa sababu nilikuwa soiled kutoka kichwa hivi. Nasikia nimeilalia, nini, lakini sikuwa na sink kule. Mungu alikuwa amenishikilia. Sasa mimi nikiwa tu mahali pale, nikapiga nduru, nikaitana, kafika mahali nikaanza kuita Yesu wangu. Nikafika mahali nikaona hapana, sasa hii kitu, hii mawe inaniumiza, nimejaribu kujaribu kuinua, nimeshindwa. Nini, nikakaa mahali nikaona ndio hivyo, leo ni siku yangu ya kufa.
Kai.
Na nikaona kabisa hapa sasa ninakufa, hakuna mtu ananisikia. Hakuna mtu hapa hivi anaweza jua niko hapa, simu iko kule juu, hakuna venye naweza kwa communicate.
Ni saa ngapi hizi hii mambo yote inafanyika?
Ilikuwa around kitu saa 8, saa 9 hapo mchana. Sasa mimi nikaona siku yangu ya kufa imefika. Nikaona hakuna otherwise. Umeshafika ile kabisa, hakuna otherwise. Siku umekubali sasa imefika.
Na ukiwa hapo unaona simu.
Simu naiona kule juu kabisa. Simu yangu naona penye tu nilioja sasa ukiwa chini ni giza lakini juu ni mwangaza.
Yeah.
Kwa hivyo simu ninaiona. Sasa mimi nilifika mahali nikafika mwisho, nikajua ni siku yangu ya kufa imefika.
Like now, were you ready to go?
Ilifika mahali nikakubali sasa na nikaomba ombi la mwisho.
How? Like
Sasa nikamwambia Mungu nisamehe kama kuna dhambi na makosa, nisamehe. Hapo sasa nikiomba, yenye niliomba hiyo ombi ndio nilisikia nimeitwa kwa jina, Wanjiru, why are you giving up? Don't give up. Hapo hapo nikaanza kudeclare.
ati?
Nilisikia sauti tu imeniita.
Ah, si mtu amekuja?
Hapana. Niko tu pale chini. So nilisikia tu ni Wanjiru, why are you giving up? Kwanza aliniongelesha na Kizungu, don't give up. Hapo hapo nikaanza kudeclare, I will not die, but I shall live and declare the goodness of the Lord in this land of the living. Nilideclare hivyo mara tatu.
Unaongea kwa sauti?
Si ninaongea sana, toa words na declare. Si unajua kudeclare, you have to declare.
Yeah.
Na nini na words.
Sitakufa nitaishi.
Sasa na mimi nikaanza kudeclare, I will not die but I shall live and declare the goodness of the Lord in this land of the living.
Shikilia hapo. Hayai. We, kuna vitu vingine ambavyo vikifanyika katika maisha yako, sometimes you feel it's like, okay, is this real? Am I dreaming? And then ukifungua macho unaona yes, it is real. I'm here, I'm dying. And because nimeitana na hakuna mtu hata mmoja ana respond, so then it's like my day has finally come. So mpaka ameomba ombi la mwisho ya kwamba sasa Mungu natubu. Ndivyo in case whatever happens, ikifanyika nipokelewe kule. But the voice of God spoke to her. Why are you giving up? Tunapoenda madukani, usiende mbali. Tukirudi tunataka tujue nani huyu ambaye atafikiri ama aje kwenye choo hiki na ajua kwamba there is something that is going on. Haya ni makala Uhalisia, don't go too far. Tunarudi katika muda wa dakika kama 5 hivi. Usiende mbali.